Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watoto wetu, ndugu zetu, mnatuona nyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwenye channel ya Istiqama. Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tupo kwenye mwezi wa Ramadhan, mwezi uliokuwa adhim, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na haya mambo yote tunazungumza daiman biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yasiwe binadamu anayafanya fakat kwenye mwezi wa Ramadhani. Mihadhara hii target yake, hadafu yake, lengo yake, mambo yote haya tunazungumza tuishi nayo maisha kwenye maisha yetu, ndio tutapata raha duniani na akhera. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, idha jaa Ramadan futihat abwab aljanna wa ughliqat abwab an-niran wa suffidat ash-shayatin. Idha jaa Ramadan, inapokuja Ramadhani milango ya peponi inafunguka. Allahu akbar, yote na inafungwa yote milango ya moto, waliadhi billah, Allah tunusuru nao, na mashetani wanafungwa kwa minyororo. Nini natupa hadithi hii maana yake? Kwamba we binadamu, ya Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, na nyie mnonitizama nyote, ikawa mambo haya ya kheri tunaweza kuyafanya Ramadhani, basi baada ya Ramadhani tunaweza tukayafanya mwezi mzima wa Ramadhan. Huyu mtu mwenye tabia ambayo tabia mbaya ya kuvuta sigareti, kabla Ramadhan alfajiri anaamka sigareti, kanywa chai sigareti, kala chakula sigareti, kila saa sigareti, sigareti, sigareti. Kwanza ukaja kidini haram. Wacha tuielezee kwa nini ikawa haram. Mwili wako uliokuwa nao is not belong to you, is amana from Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mwili uliokuwa nao si mwili wako huu, hii ni amana katupa Allah to protect. Kwanza unamuudhi mke wako, mdomo unanuka. Unawaudhi watoto wako, mdomo unanuka. Unawaudhi watu msikitini, imama anasalisha qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun. Hasikii yule mwenzako aliyoko chini yako. Kwa sababu gani? Maudhi unamuudhi, kinywa kinanuka. Inasomwa aya walladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Hajui kurakazi yeye, mdomo wako unanuka. Nisameheni kwa sababu ninakupendeni. Na ukampenda mwenzako. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi, haiwezi kukamilika imani yako isipokuwa umpendelee mwenzako kile kitu unachokipenda. Na cha mwanzo kabisa tukipende, tusimuudhi Allah, tusimuudhi Allah, tusimuudhi Allah, tusimuudhi Rasul, tusimuudhi Rasul, tusimuudhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na tusiwaudhi watu. Thumma unawaudhi malaika kwenye nyumba ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Malaika inaposomwa Qur'an wanasikiliza malaika, wewe umekaa unawaudhi kwa harufu ya sigareti. Mtoto wangu, ndugu yangu, kama unaweza mwezi wa Ramadhani kwendi kwa waganga kwenda kufanya shirk. Kabla Ramadhani unatoka mguu mosi mguu pili, unakwenda kwa mganga, unataka mwenzako apate maradhi, asizae, afeli, asipate kazi, asikae na mumewe kwa vizuri, asikae kwa mkewe kwa vizuri. Kwanza haya maasi ni makubwa sana. Nimepata fursa ya kuzungumza biidhnillah. Mnajua nini maana shirk? Au tunajua nini maana shirk? Unakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Unakwenda kwa mganga, wakati mwingine unamkhunu mumeo, mume wako hajui, unatoka mguu mosi mguu pili unakwenda kwa mganga. Huyu si mganga, shetani. Unakwenda kuupeleka mwili wako uliokuwa belong to Allah na belong kwa mumeo, unakwenda kumuona mganga, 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 unataka kufanyiwa mambo, mganga na kuharatisha kile na balaa. Kwa hivyo ikawa Ramadhani umestop kwenda kwa waganga kufanya shirki. Stop moja kwa moja, simama moja kwa moja. Kwanza unapotoka mguu mosi mguu pili unakwenda kwa mganga kufanya ushirikina, kakujia malakal mauti njiani. Hebu kidogo tukae sasa hivi tuzingatie. Unapofanya maasi kama haya makubwa, unakwenda kwa mganga, anakuja malaika, malakal maut anaichukua roho yako. Nini ilikuwa mwisho wako? Watu wanaomba, ya Allah rzuqna husnul khatima, rzuqna husnul khatima, amin, semeni amin. Ya Allah tupe mwisho mwema. Ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wewe unaofanya maasi, anakujia malakal maut, mwisho wako ulikuwa unakwenda kuogombanisha ndugu, ndugu wamekaa wanapendana, unakwenda kufanya sihr, waladhi billah. Wanawake wengine kabla Ramadhani au wanaume, nisameheni na kusudia wanaume na wanawake, wanakwenda kuwahun wake zao au wanawahun waume zao. Tuacheni jamii almaasi. Ikawa leo Ramadhani macho yako hatizami haram, wala midomo yako haisemi haram, wala mwili wako haendi kwenye haram. Basi na baada ya Ramadhani vile vile unaweza. Wako wengine Ramadhan hawalewi, lakini kesho Ramadhani, kesho Eid, basi leo kashanua maboksi yake nyumbani ya ulevi. Kesho ile siku ya Idi anaamkia ulevi, yeye analewa. We ndugu yangu unamtizama sasa hivi, ulevi umekupa kheri gani? Kwanza siha yako inabomoka, pesa zako zinabomoka, heshima yako inaondoka. Unaweza kufanya mambo ukaja ukaonyeshwa kwenye video, wallahi utalia machozi ya damu. Wewe umeyafanya haya? Kuna wangapi walevi wamewaingilia watoto wao kufanya maasi? Nisameheni, nazungumza kwa heshima na adabu. Wamewakamata mama zao. Kwa hivyo ikawa mambo haya, mwezi wa Ramadhani hatuvuti sigareti, watu hawavuti sigareti, watu hawalewi, hawendi kwenda kufanya uganga kwa ushirikina, hawendi kufanya fitna. Basi tunaweza kuyaacha vile vile baada ya Ramadhani. Tuacheni jamii almaasi, tukataka tuyapate mapenzi Allah. Mapenzi Allah hayana shirk. Walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Nani hawa? Masahaba radhiyallahu anhum. Ndio maana ikawateremkia aya radhiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Allah kawaradhi na masahaba na wao wanatembea. Na mwisho kabisa anasema Allah, dhalika liman khashiya rabba sayatadhakkaru man yakhsha. Hii shahada la zal mawjuda, hii shahada certificate ipo bado. Kama mtu atatubu taubati nasuha, tutaacha haya mambo yote haya tuliyozungumza, na yako mengi kuliko haya. Mjue ninakupendeni sana, kwa sababu duniani haya mambo yamejaa fitna, nifaq, kila mmoja hampendi mwenzake, kila mmoja anamfanyia uhasidi mwenzake. Hata kwenye dini watu wanafanyia na uhasid. La haula wala quwwata illa billah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotuwezesha mwezi wa Ramadhani kuacha haya maasi, basi tuendelee baada ya Ramadhani mpaka zinatoka roho zetu. Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na sisi, kwani kuacha maasi, wallah, watoto wangu, ndugu zangu, raha raha raha, Allah Allah, unaipata pepo duniani kabla ya akhira, pepo duniani kabla ya akhira. Innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin.
Kadhalika wazawajnahum bihurin 'in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula wa waqahum adhaba aljahim fadlan min rabbika dhalika huwa alfawzu alazim. Fadlan min rabbika dhalika huwa alfawzu alazim. Fadlan min rabbika dhalika huwa alfawzu alazim. Innal muttaqina fi maqamin amin. Wacha Mungu walioacha jamii maasi hayo, basi wako pahala penye aman, pahala hapo Jannatul Firdaus al-A'la. Amin ya rabbal alamin. Mzee wenu anayekupendeni Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, wabillahi tawfik. Ahsantum.